Najua sehemu gani? Kwa maana mimi naelewa sherehe ipo sehemu moja. Ni hapa tu.
Sherehe ipo sehemu moja. Lakini kuna mpinzani ambaye amesema kwamba sherehe ni moja naye pia, ambaye ni Nyagoman Bebero amesema kwamba sherehe ni moja ambayo yuko kule D1.
Mimi sherehe sijasikia.
Okay.
For me sijasikia.
Okay.
Na kama kuna sherehe sikia leo mimi nahisi ni sherehe moja hii hapa ya Alexander.
Wow.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes bana, nikukaribishe kwenye kipindi chako janja kinaitwa Nifuate na Matukio ambacho kinaongozwa na mtangazaji wako naitwa Gabi Mapenzi Almas aka Mbavu Moya, na wajaji wa Korea wananitaka John On. Wanangu wa channel wanataka Zention kutoka Zen Family. Hapa ni Sadi TV. Kama ndio round ya kwanza kutembelea kwa platform yetu, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Tunasemaga happy Valentine. Joyeux Saint Valentin wanasemaga wenzetu wa Ufaransa bana. Valentine nyumbani kwetu imechangamka sana hapa, niko mkoani Kigoma, wilaya nzima ya Kasulu kwenye kambi ya Nyarugusu. Kama unavyoona bana, celebrating ya Valentine Day imekuwa ni ya kibabe sana, alafu imekuwa ni ya tuseme ya mashindano sana, maana ukiangalia huku tuko na kina Folo D1, kule tuko na Nyagoman Bebero. Ni wewe kudadisi wapi ambapo kutakuwa kijiji, nani atakayeondoka na kijiji siku ya leo. Lakini hapa nilipo naona watu wamejaa. Kama unavyoona bana, matukio ni mengi, ajali zinazidi kutokea. Wamepiga chini pale, au sio? Hapa nimemleta mdogo wangu ambaye aliamua kutoka leo na mapigo ya kitofauti sana. Tubongene kidogo tujue mengi kumhusu. Mdogo, mambo vipi?
Safi.
Iko sawa?
Ndio.
Waambie wanakuitaka nani?
DRC Moko Debro.
Nani?
DRC Moko Debro.
DRC.
Yes.
Hivi unaimba?
Mimi?
Hauimbi.
Yes.
Lakini unatetea nafasi tu.
Ndio.
Labda idea ya kushona pamba kali kama na hiyo ulipewa na nani?
Sikupewa na mtu yeyote.
Ulifikiria wewe kama wewe? Kwa hesabu zako za haraka haraka.
Ndio. Yes.
Hebu wageukie kidogo waoneshe. Waoneshe mgongoni huko. Yes, kama unavyoona bana, imekaa kama bullet fulani hivi, au sio? Zaidi hata ya ile ya kiafande. Dogo, wageukie huku waeleze kidogo. Leo ni siku wapenda nao mdogo wangu. Na kuona uko kinyonge sana, au hakuna cha demu zaidi ya sweta lako hapo. Sijaona demu wako mwanangu.
Mi bachelor. Ndio maana nimekuja piga pigo kama hizi.
Kwa nini usitulie nyumbani sasa?
Siwezi katulia nyumbani, bora nije kwa kuona vibe au kujapo hata mwaka mpya na mimi nilete bebe. Yes.
Naona uje uvae buge kwanza afu mwingine atafuata baadaye.
Ndio.
Yes bana, nisibonge sana. Huu hapa ni msimu wa Valentine Day na ni siku nzima ya wapenda nao. Kama unavyoona bana, watu wameshine vibaya. Ni msimu wa watu kupendeza kama unavyoona bana. Na kwenda kubonga na mmoja mmoja. Twende moja. Hebu nifuate kameramani nibonge kidogo na P-Boy hapa. Njoo tubonge na P-Boy, tujue bro ametoka na nani au sio? Siku ya wapendanao, siku kali, siku ya umbea hii. Inakuwaje wakubwa zangu?
Shwari.
Salama blaza.
Salama.
Mkono huu ndugu yangu.
Onule ano pembe ibe
Blaza umepotea sana kwenye game.
Tano hii, tano hii.
Ni aje blaza?
Hamna mwanangu.
Kama kawaida.
Mimi nipo.
Umepotea.
Bana, vipi?
Utanisoma kazi bado zipo.
Potea.
Basi utanisikia.
Safi.
Mbona upo kinyonge mzee baba?
Kwa hiyo kwa simu yangu ungepita mfukoni yako nitaniambia hapa hapa hivi.
Sijaona hata upande wa pili
Hamna.
Sikia P-Boy tu
Wote ni maartist.
sijamuona upande wa pili.
Mi niko single blaza.
Achana mambo ya nani hawa.
Upo single.
Yeah.
Kwa nini usitulie nyumbani siku ya leo?
Wanabweka tu muziki. Yaani msanii ambaye ni wewe
Mi niko single. Mi nazama humo niko single blaza.
Wow.
ndo basi, hakuna mwingine msanii.
Na kuona uko na blaza P-Boy hapa, imekuwaje?
Hasa ukisema eti kwamba una nani kwenye muziki.
Niko na blaza, sema blaza.
Nani?
Anakuja kuperform hapa.
Wangu ni chini hapo.
Au sio?
Sema blaza ni mtu ambaye namuelewa sana, au sio?
Ukitapa nani nitakuwa nimekubali.
Ndio hivyo.
Kwa na sio vibaya kumpa company.
Kumbuka.
Blaza, naomba tubonge kidogo blaza yangu.
Na muda
Nikwambia
Tubonge kidogo.
Fresh somba.
relax, relax.
Somba. Somba.
Salama lakini kakangu.
Somba niko fresh.
Hapo imeisha.
Poa.
Yes bana, tuko na blaza P-Boy hapa na leo ni siku ya wapenda nao, wanasemaga Valentine Day. Tubonge kidogo na kaka hapa tujue inakuwaje. Blaza, ningetaka sema nao kidogo, waambie kwa nini ukuenda kule juu hadi uamue kusherehekea hapa nyumbani.
Najua sehemu gani? Kwa maana mimi naelewa sherehe ipo sehemu moja. Ni hapa tu.
Sherehe ipo sehemu moja. Lakini kuna mpinzani ambaye amesema kwamba sherehe ni moja naye pia, ambaye ni Nyagoman Bebero amesema kwamba sherehe ni moja ambayo yuko kule D1.
Mimi sherehe sijasikia.
Okay.
For me sijasikia.
Okay.
Na kama kuna sherehe sikia leo mimi nahisi ni sherehe moja hii hapa ya Alexander.
Wow. Nadhani pia bro leo utaperform hapa ili kuonesha mashabiki zako chochote kitu.
Hamna, hapa tunakuja ku refresh man, tunakuja ku relax, lakini kama ikibidi tuwe burudani, tuna perform hata ngoma moja kuwapea burudani mashabiki.
Maana tukiangalia ambao wana perform hapa ni watoto watoto sana, sijaona msanii kwa wasanii wetu wakubwa hapa nyumbani, sijaona hata mmoja, na bahati nzuri kwa wasanii wakubwa wewe ndo upo. Sidhani kama kuna simba mwingine hapa.
Maartist wapo wengi na ndio maartist wetu ambao mnawasikia na mmewazoea.
Yeah.
Kwa hiyo wakiperform tunashabikia, tunawapea support.
Lakini vipi kwa upande wa pili, umekuja na mama mtu au vipi?
Hamna, niko mwenyewe.
Ah, kwa nini mlaza?
Leo nimejisikia nitoke mwenyewe. Ila kila Valentine mnamuona, yeye ndo kama hivyo.
Wow, shukrani sana.
Asante sana.
Sema basi na mashabiki zako waambie neno moja basi.
Sasa mimi nawapenda sana, nampenda Huba na Diki walivyoana. Kwa hiyo leo hapa ni sisi kuja tu kusherekea.
Ah, asante sana.
Yeah.
Yes. Eh bana, nibonge kidogo na Huba bana, mama mtu mambo vipi?
Poa.
Ah, waambie kidogo, waambie kidogo.
Nawapenda sana.
Leo siku gani kwako?
Valentine Day na nafurahi sana kuwaona wapendanao wanavyoenjoy, ijapokuwa naumwa ila nimejitahidi tu hivyo kidogo kidogo kuchangamka.
Umechomoka na nani leo?
Amna, nipo single.
Mbona naona kama upo na Diki hivi.
Amna diki yo brother.
Okay. Umekosa mtu kabisa Huba.
Sina mtu leo.
Ukakosa kunicall mbavu moya, njoo basi tuchomoke.
Bebi wangu hayupo.
Lakini umependeza kinyama sana. Hivi umewahi kumuona mtu hapa ambaye amepiga mapigo kama ya kwako ya tofauti?
Asante. Mapigo ya kawaida haya brother, ya kawaida sana.
Ila kwa hapa kinyumbani nyumbani umetoka tofauti sana.
Lazima bros kupenda kutoka na t-shirt zile t-shirt. Nilijisikia tu nitoke kiutofauti kama hivi.
Nilifikiria ni piece fulani kutoka Korea.
Ah, so kweli.
Labda hiyo miwani imekukosti shilingi ngapi?
Ah, miwani ni 8,000 tu.
8,000. Hebu waambie bei ya sketi basi wazitafute kama hii.
Ah, bwana, sketi ni 35,000 hii hapana cha juu chake.
Pesa makaratasi.
Kawaida.
Sasa shukrani sana. Hebu waambie mashabiki zako basi kitu kimoja.
Nawapenda sana, wazidi kutufuatilia, ni kama hivyo tunaenda.
Okay bana. Oya, Diki. Diki sikuachi upite hivi mzee baba. Oya mzee baba, inakuwaje?
Shwari.
Salama kabisa.
Safi.
Umeamua kutoka na Huba leo.
Safi safi. Wewe si mtaka Uber?
Umeamua kutoka na Huba leo.
Nimeamua kutoka na Uber.
Ah, hongera sana bro.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Au kuna mtu mwingine kutoka naye tofauti na Huba lakini.
Ah, hakuna.
Oya.
Niliachika jana.
Hapa niko na Mr. Dick Real, Mr. Biabololo, au sio? Tunabonga naye kuhusiana na Valentine ya leo. Nilisema ya kwamba sijawaona manguli wa mziki hapa, lakini ndo jamaa huyu bro. Ukipata nafasi ya kuperform, na mimi huwezi ukakosa nafasi ya kuperform.
Ah, siwezi kukosa.
Utatugongea songi gani hapa?
Na yote ambao mashabiki watakaohitaji mimi napita nayo, sina shida yote.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa nini kutumia muda wako kwenda kuperform D1 kule hadi ukaja huko?
Dione kuna nini?
Yes.
Kuna shughuli gani?
Ah, Simbuzi yuko kule.
Ah, sikualikwa kule, sikupata mwaliko.
Ila siku ya leo sherehe ni ngapi?
Sijajua, na najua hii hapa.
Sherehe ni moja. Eti sema na mashabiki zako basi kitu kimoja.
Najua hii, yes. Nawapenda sana, nashukuru sana waje kunisupport, endelee kunisupport. Kesho mimi naachia EP yangu saa 2 za usiku.
Ah, walai.
Yeah.
Okay bana, Blaza anakuambia kwamba anachia IP saa 2 usiku. Wewe kama shabiki utafanya kuishi naye mapema sana. Hii hapa ni Sadi TV. Hatukuwagi na mambo ya kukuboa, tunakuletea burudani. Tunahakikisha unaburudika. Tembea nami Mbavu Moya, subscribe kwa channel yetu, utakuwa umeishi kijanja sana. Nibonge kidogo hapa na mama mtu kama unavyoona bana. Usikae kinyonge, ishi na sisi. Mama mtu inakuaje?
Safi.
Uko sawa?
Nipo poa.
Mbona umepoa sana? Tatizo nini?
Ah, baridi tu, yani hiki kiari kimeniboa.
Au baba mtu ndo hajafika?
Ah, sijatoka naye.
Sema nao wanakutaka nani?
Laifa.
Laifa. Umetoka peke yako, umemwacha nyumbani?
Eh, nimetoka peke yangu.
Au ndo umemruhusu kutoka na mtu mwingine tofauti na wewe?
Hapana. Aliniambia tu kuna mambo fulani alimzia sitoki.
Mbona hujaamua kuingia kati kule ukavaibuke na wenzako kwa kupoteza mawazo?
Sana. Hapa kwanza nasubiri boda niende kwa sababu hii hari.
Sema nao basi, unaishi kijiji gani?
L2.
Tu, kijiji cha wajanja sana hicho.
Ah, kimekaa tu kiko kishamba.
Okay bana, labda tofauti na siku ya Valentine au sio? Kwa kuwa jamaa aliziwilika siku ya leo, ungetaka surprise nyingine ambayo ingekufanyia labda tarehe 17 akufanyie kitu gani?
Lolote hata nilifanyia nitafurahi tu.
Ex na ndazi unaishi na nini?
Eti nini?
Ex na ndazi unaishi na nini hapa?
Andazi.
Ah, wow bana, subscribe kwa channel yetu ili uweze kupata mambo mengi ya kijanja sana. Ah, watoto wa 2000 wanakwambia kwamba wamevurugwa. Wamevurugwa. Kama unavyoona mbele yako bana, kuna watoto wa 2000 wengi sana. Masgel wamejitokeza kwa wingi sana. Tubonge kidogo nao. Dada, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa?
Yeah.
Sema nao wanakuitaka nani?
Rosa.
Rosa.
Yeah.
Unaishi wapi?
Naishi Pitu.
Pitu.
Yeah.
Ah, umetoka ki Valentine siku ya leo au sio?
Eh.
Baba mtu yuko wapi sasa?
Mimi niko single.
Upo single?
Yeah.
Kwa nini usherekee Valentine?
Eh, nasherehekea tu siku ya wapendanao jamani.
Sasa sijaona mpenzi wako.
Ah, yupo, yupo.
Hayupo.
Yupo.
Yupo wapi sasa?
Eh. Yupo humo tu.
Kwa umemruhusu kuchomoka na mademu wengine kweli?
Hapana.
Mama mtu, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa?
Niko poa kabisa.
Wanakutaka nani?
Louise.
Unaishi wapi?
Ode.
Umechomoka ki Valentine siku ya leo.
Eh.
Baba mtu yuko wapi?
Ah. Ameumwa.
Ameumwa. Mbona sababu zimekuwa nyingi siku ya leo jamani? Ah, au hamna mabwana? Eh? Wewe ni siku chaki hapo ambayo imeingia mwanangu, chukua tano.
Yeah.
Ninyi ndo mmechomoka sasa. Ndo nilikuwa nawasubiri hapa.
Niambie mwanangu.
Sema nao wanakuitaga nani? Sema nao.
Sema nao.
Wanakuitaga nani?
Anitaga Mustafa Tidi.
Mr.
Mustafa Tidi.
Mustafa.
Yeah.
Unaishi wapi bro?
Mimi naishi K1 pale.
Wapi?
K1.
Hongera sana.
Yeah.
Ndo mama mtu huyu.
Yeah, ndo mama mtu.
Mama mtu wewe. Mama mtu, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa? Amesema ndo kaka yako, ni ukweli?
Hapana.
Ni nani?
Mme wangu.
Mume wako. Ah, watoto wangapi?
Bado hatujazaa.
Bado ndo mnatafuta tafuta. Hongera sana bana. Oya, muda tu ulikuwa nami naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, waoni wa Korea wanaitaka John Un. Wanangu wa channel wanaitaka Zenshen. Ni kipindi ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio. Pia kuna kipindi ambacho kinaitwa Sikiza Bonga pamoja na Enjoy Your Day Next Day. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.